Wakili Tundu Lissu, Brother Tundu Lissu, makamu wa mwenyekiti wa chama chetu Chadema. Naomba your insights juu ya kilichoendelea Dodoma. Karibu sana kaka Tundu Lissu.
Asante, asante, nashukuru kwa kunikaribisha. Niwapongeze kwa mjadala huu, kwa kuleta mjadala huu, swala hili tulijadili, lakini awali ya yote ni wasalimieni popote mlipo na niwatakie tufanye mjadala wenye mafanikio, mjadala wa hoja. Mimi naomba kwanza nianze kwa ili kuelewa ambacho kimefanyika Dodoma. Nafikiri ni vizuri tuelewe kwanza hii habari inayoitwa baraza la vyama.
Sasa.
Tukilifahamu baraza la vyama, tutafahamu huu mchezo unaochezwa. Kwa hiyo nataka nianzie kwenye hiyo background ya baraza la vyama, halafu nitazungumzia kwa kiasi significance ya mkutano na maazimio haya kuhusu baraza la vyama vya siasa. Jambo la kwanza la kulifahamu ni kwamba baraza hili linaitwa baraza la vyama vya siasa, lakini ukweli ni kwamba haliundwi na vyama vya siasa, limeundwa na serikali. Sasa naomba nianzie hapo. Mabadiliko ya sheria ya mwaka 2009, mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2009 ndiyo yaliyoingiza hiki kitu kinachoitwa baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo kisheria limekuwepo katika sheria ya vyama vya siasa tangu mwaka 2009. Kifungu cha 21 B kubwa ndicho ambacho kimeanzisha cha sheria ya vyama vya siasa ndicho kinachoanzisha hilo baraza, na kinasema hivi, maneno haya ni muhimu nafikiri. Kinaanzishwa ndani ya ofisi ya msajili, linaanzishwa ndani ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, baraza la vyama vya siasa. There is established within the office of the Registrar of Political Parties the Council of Political Parties. Baraza la vyama vya siasa linaanzishwa ndani ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa ni mojawapo ya vyombo vya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hii ni kwa mujibu wa sheria kifungu cha 21 capital B 1 cha sheria ya vyama vya siasa. Pili, na mnafahamu kama ni kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, manake ni kwamba kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria za CCM, kwa sababu watunga sheria ni CCM, ndio wametutungia masheria yote haya yote. Kwa ni baraza lililo ndani ya ofisi ya msajili. Pili, 21 capital B 4, ofisi ya msajili wa vyama itakuwa ndiyo secretariat ya baraza. Kwa Hiyo zile kazi zinazofanywa, kazi za day to day activities za baraza ambazo huwa zinafanywa na secretariat zitafanywa na ofisi ya msajili wa vyama. Maana yake ni kwamba msajili wa vyama ndiye katibu wa baraza, ndiye mtendaji mkuu wa baraza. Tatu, 21 B5, the council shall be financed from the government budget or donor funds through the government. Kwa hiyo fedha za kuendeshea shughuli za baraza ni fedha za serikali au fedha za wafadhili zinazopitishwa serikalini. Maana yake ni kwamba baraza halina financial autonomy. Kwa limeanzishwa ni chombo ndani ya ofisi ya msajili wa vyama, mtendaji wake mkuu ni msajili wa vyama, watendaji wa chini yake secretariat ni watu wa ofisi ya msajili wa vyama, na baraza vyanzo vya fedha na mapato ni serikali, hii serikali ya CCM. A word about majukumu yake. Majukumu yake purely advisory, ni majukumu ya ushauri tu. Kwa hiyo 21 capital C 1, baraza litamshauri msajili juu ya migogoro inayotokea ndani ya vyama vya siasa. Litamshauri msajili juu ya masuala yote ya maslahi ya umma kuhusiana na vyama vya siasa au hali ya kisiasa. Itaishauri serikali kupitia kwa msajili juu ya kutunga sheria au kurekebisha na kutekeleza sheria ya vyama vya siasa na sheria nyingine zinazohusu vyama vya siasa. Itashauri juu ya kanuni zinazohusu masuala ya vyama vya siasa na itamjulisha msajili juu ya jambo lolote kuhusiana na shughuli za chama chochote cha siasa. So its activities are purely advisory. Hakina mamlaka mengine yoyote zaidi ya kumshauri msajili wa vyama vya siasa. Lakini muhimu zaidi ni mamlaka ya kutunga kanuni, mamlaka ya kutunga kanuni za baraza. 22, kifungu cha 22 cha sheria ya vyama vya siasa, na kifungu hicho kimempa waziri mwenye dhamana, in this case Jenista Mhagama, mamlaka ya kutunga kanuni kwa ajili ya jambo lolote lililopo katika sheria hii. Kwa yale zile kanuni za baraza la vyama vya siasa zimetungwa na Waziri Jenista Mhagama. Ndio kusema kwamba hili ni baraza la msajili and by extension ni baraza la ma-CCM. Wanalidhibiti kwa kila jambo. Na ndio maana ndugu zangu, ndio maana kwenye mkutano huu sasa, mkutano umeandaliwa na msajili wa vyama vya siasa, ndiye aliyelipia kila mtu aliyeshiriki, ndiye aliyetuma barua za mialiko, ndiye aliyetafuta wawasilisha mada na wakuzijadili, na mmemsikia leo Kama mmeangalia ile clip yote yote zile dakika 57, mmemsikia akisema kwamba watoa mada na wajadili mada wa upande wa Zanzibar walipatikana kwa ruhusa ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa ruhusa ya Ali Hussein Mwinyi. Kama mmesikia hiyo clip yote ya kufunga warsha, ya kufunga mkutano. Kwa watoa mada wale wa Zanzibar wamepatikana kutokana na jitihada na mapenzi na busara za Ali Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar. Ndio kusema kila kitu ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hawa wa baraza lenyewe ni kivuli tu ambacho kinatumika kutaka kuonyesha kwamba ni shughuli ya vyama vya siasa, kumbe ni shughuli ya msajili wa vyama na ya serikali hii ya CCM. Nitaka nimalizie kidogo juu ya watoa mada wa Tanzania bara. Sikuwa nimejua mwanzoni, nimejua leo kwenye hiyo clip kwamba kumbe mwenyekiti wa mkutano alikuwa profesa wetu Rwekaza Mukandala. Sasa kwa msio mfahamu Profesa Rwekaza Mukandala, Profesa Rwekaza Mukandala amekuwa mwenyekiti wa taasisi inaitwa REDET, ile taasisi Research and Education on Democracy in Tanzania tangu 1994. Na REDET wamekuwa waangalizi wa chaguzi zetu kuanzia mwaka 95 mpaka huu uchafuzi mkuu wa mwaka jana. Na mimi nimefanya utafiti wa uchaguzi, mfumo wetu wa uchaguzi, nimeangalia taarifa zote za REDET na za TEMCO. TEMCO ni taasisi kubwa zaidi, lakini sekretariati yake ni REDET. REDET chaguzi zetu zote wamezipa alama ya pass. Hawajawahi kusema kuna uchaguzi ambao haukuwa huru na wa haki. Na katika kulinganisha ripoti zao za miaka yote, ripoti yao ya hovyo kabisa ukilinganisha na ripoti za watazamaji wengine wa uchaguzi ni ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana, ambao pamoja na maovu yote yaliyofanyika, mengine hawakuyagusa kabisa, mengine yani ni ripoti ya hovyo kweli kweli. Ndio kusema kwamba kazi ya REDET imekuwa kuhalalisha chaguzi hizi ambazo nyie mnafahamu hazijawahi kuwa huru wala za haki. Na katika ripoti zao zingine, REDET na TEMCO wameelezea matatizo mengi tu ya mfumo wetu wa uchaguzi, lakini miaka yote verdict yao, hukumu yao ni kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Huyo ndiye alikuwa mwenyekiti wa mkutano huu. Watoa mada wa upande wa bara walikuwa Profesa Kilian, Profesa Benedetta Kilian. Profesa Benedetta Kilian ni wa REDET na wa idara moja na Profesa Mukandala, na amekuwepo katika ripoti zote za REDET tangu mwaka 95 za chaguzi zetu, na Profesa Alexander Makulilo wa idara hiyo hiyo ya Political Science, siku hizi yuko nasikia ni makamu Deputy Vice Chancellor UDOM.
Lakini amekaa Dar es Salaam, University of Dar es Salaam miaka mingi sana. Profesa Makulilo na yeye ni genge hilo hilo la Redet, hawa ambao walikuwa wasilisha mada kwenye mkutano huu. Wachangia mada wa upande wa Tanzania bara, wa upande wa Tanganyika, kama ambavyo mmeelezwa, ni Mama Anna Makinda, mnamfahamu, na Mzee Joseph Butiku mnamfahamu vile vile. Wana CCM, watu ambao siku zote miaka yote ni watumishi wema wa mfumo huu.